Yamesalia masaa machache kabla ya wakazi wa jiji la Mwanza kushuhudia uzinduzi rasmi wa msimu wa Fiesta mwaka 2016. Wadhamini wakuu wa msimu huo wa kampuni ya simu za mkononi ya Tigo leo wamekabidhi madawati 385 kwa shule ya msingi mkoani humo. Azizi Kindamba aliyoko Mwanza, yeye ameshuhudia zoezi hilo na taarifa yake hii hapa inasomwa na Saleh Masud.
Msimu wa Fiesta 2016 unaendelea kudhihirisha upekee wa aina yake, ambapo baada ya jana kuzinduliwa rasmi kwa kampeni ya Tamadunika, hii leo msimu huo umechangia madawati 385 yenye thamani ya shilingi milioni 64 kwa shule 9 za msingi mkoani Mwanza, ambayo yatazinufaisha shule za msingi katika wilaya za Ukerewe, Nyamagana, Ilemela na Sengerema. Kukabidhiwa kwa madawati hayo ni matokeo ya juhudi zinazoendelea za Tigo, ambao ndio wadhamini wakuu wa msimu wa Fiesta mwaka 2016 za kuwekeza katika elimu. Akizungumza katika sherehe za kukabidhi madawati hayo zilizofanyika katika shule ya msingi Bwiru, mwakilishi wa Tigo Wainde Shisaeli amesema uhaba wa madawati katika shule za msingi unajulikana kama moja ya sababu zinazoathiri kujifunza pamoja na ufanisi wa wanafunzi katika shule za msingi.
Leo tunazindua mpango wa madawati kwa shule za msingi na mikoa 18 ya Tanzania ndio itakaonufaika, ikiwemo ile mikoa ambayo Fiesta itapita, msimu wa Fiesta utapita.
Akipokea madawati hayo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema yataboresha kwa kiwango kikubwa mazingira ya kujifunza kwa watoto katika mkoa huo.
Kwenye wilaya ya Ilemela mpaka sasa tuna upungufu wa madawati zaidi ya 3,000 hivi, lakini hakuna namna mtu mmoja anaweza kutoa mchango wa yote. Wako watu wanaweza kutoa, lakini tunaambiwa kwenye misaafu, asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru.
Zoezi la utoaji madawati hayo limehudhuriwa pia na wanamuziki mbalimbali watakaotumbuiza kwenye uzinduzi wa msimu wa Fiesta kesho jijini humo, huku burudani nazo zikitawala zoezi hilo.